Una kitu gani cha kuniambia? Kadi yako.
Nikopo tu na swali moja.
Mhm.
Mfano, Mungu akujalie labda umepona,
Mm.
nasema kwamba una uwezo wa kuendelea kutumia au kutokutumia kwa mahitaji yako, lakini umeshapona. Na wale kule hospitali wanakuwa wanakufuatilia sana, yani wasipokuona wanakuwa unapigiwa simu. Ile swala unalikwepa vipi?
Sasa unalikwepaje? Kwa mfano, kuna mtu kanipigia simu kutoka Dodoma,
Mm,
ananiambia T.R.Msigwa, yeye alimleta mtoto, alikuja kumwombea mjukuu wake dawa, akatumia, akamleta, akawa kapona.
mm,
Akakaa akaona hata ngoja niende hospitali nyingine, akaenda pale hospitali Dodoma kubwa, akaenda akampima, mara ya kwanza ikatoka negative, akampima mara ya pili ikatoka negative. Hospitali ile ikasema mtoto asipewe tena ARV.
mm,
Sasa na kule alipokuwa anachukulia dawa anasema hawezi kuacha.
mm,
Sasa inategemea wewe sasa. Hospitali hii nyingine ya mkoa inasema huyu mtu asipewe ARV kwa sababu ni mzima.
mm,
Kule alipokuwa anampa dawa anasema hatuwezi kuacha kumpa.
mm,
Sasa maana yake utachagua hospitali hii au utachagua ile. Ndio wewe sasa, maana yake utachagua uendelee kuzila kwa mahaba ya zako au uache kuzila kwa sababu huna mahaba nazo.
mm.
Kwa hiyo ni wewe sasa mwenyewe, sio Msigwa.
Ina maana ndiyo kwamba nimechagua sitokula, lakini wale wanakuwa wanakupigia simu
Ni wewe na wao sasa. Na hata hilo jibu nimelijibu Dodoma. Mzungumze.
wanakuambia kwamba hata kama uliangalia ukakuta hamna, wanasema kwamba sio kwamba hamna kabisa, wanasema vimeingia kwenye mifupa, sijui kwenye uti wa mgongo.
Sasa msigombane au msibishane. Unaposema wewe unaishi wapi?
Temeke.
Unaposema fulani kaenda Temeke, si umejua kapanda gari ya Temeke?
Mm,
Si akueleze namna gani ili upime kwenye mifupa kama alivyoona umevificha. Kwa mfano sasa hivi wewe kipimo chako kinasoma negative, si ndio?
mm.
Negative hapa tena safi. Ukisema virus wako wamekimbia kwenye damu, wameenda kwenye mifupa, sina maana kuna kitu kilichokufanya ujue kama kwenye mifupa. Sasa na sisi tukapime hicho kitu, ugomvi uko wapi?
Kama wapo kwenye mifupa.
Wewe si umeona, si ndio maana umesema au unaweseka?
Mm.
Kama umesema virus wako kwenye ubongo, ina maana unajua kilichokufanya useme hivyo. Sasa ugomvi uko wapi? Si unapima.
Naona hicho kipimo sio hamna,
Sasa wewe umejuaje kama mna kipimo hicho? Kwa maana hiyo unaropoka, sio? Unaposema hamna kipimo hicho, sasa wewe kilichokufanya useme hivyo nini?
sijui.
Sio hujui, ndio muulize, wewe ndio unauliza bwana. Maana unaposema unasema virus hawapo kwenye damu, wala haina haja ugomvi au kubishana.
Ina maana kwamba
Wameenda wapi? Inakuja swali hilo. Wameenda sio kwenye nini, kwenye nini, sawa. Wewe umejuaje?
ina maana kipimo kama akionyeshi, ina maana wamekimbilia kwenye uti wa mgongo. Ina maana utakapoacha
Sawa, wewe una uhakika kama wameenda kwenye uti wa mgongo? Ndio swali hilo, au sijui.
kipimo hamna nahisi.
Sasa kama hamna, wewe unasemaje?
Sijasikia.
Unasemaje kitu hakipo? Sayansi ni kitu kinachothibitisha kitu fulani, ndio neno tafsiri ya sayansi.
Mm.
Sawa.
Ramli ni elimu ya Kiarabu, lugha ya Kiarabu wanaita ni elimu dhani, ni elimu ya kubahatisha. Sasa tofauti ya sayansi na tofauti ya kubahatisha ni vitu viwili tofauti. Ndio maana unaambiwa pima. Ikiwa namba imeandika labda 50 na uhalisia ni namba 60, maana yake tunachukua jibu hapa halipo. Sasa ukisema umebahatisha, basi endeleeni kubahatisha, lakini mimi mkataba wangu unakuwa umeisha, kwa sababu hakuna kipimo zaidi ya hivi vinaosema wewe ni positive au negative. Sasa ukisema bwana umejificha, watarudi baada ya miezi 6, ni maneno ya kitoto kitoto, nafikiri ni utoto.
Sio kweli. Na sasa hivi kuna system kwamba unaenda kutia fingerprint.
Ya mimi ninachokiona kwa mtazamo wangu mimi, mtu akiniuliza, na hii kuna mtu mmoja kanipigia simu anasema yeye kila baada ya muda virus wake walikuwa wanaambiwa wanapanda, lakini alikuwa hajaweka fingerprint. Ameenda mwisho akaambiwa virus wote hawapo. Akapigiwa simu, bwana virus wako wako 1000, inaonekana hutumii dawa vizuri. Okay, akasema sawa. Akaenda akaambiwa virus wako wako 80,000, 40,000. Sasa yeye anajiuliza, walikuwa laki na kitu, sijatumia dawa, nimepimwa tena hamna, nimepimwa tena wako 1000, nimepimwa tena wako 40,000, nishike lipi? Na dawa hanywi. Sasa ananiuliza mimi. Sasa kinachonishangaza kwa Watanzania, anayekupa dawa mwingine, anayekupa hizo porojo mwingine, unamuuliza Msigwa kuna anatafuta nini? Kwa sababu huyu aliyekuuliza na wewe usitumii zile dawa, mpelekee zile dawa. Bwana wewe tarehe fulani ulinipa ushahidi, mimi virus wangu wako kiasi fulani, dawa zako hizi hapa, mimi sijatumia. Tarehe fulani ulisema umeisha, dawa zako sijatumia. Kinachofanya virus wangu wanakwenda wanarudi kiko wapi? Sasa itakuja lugha za kipuuzi kama hizo unazungumza, unasema oh, virus wameenda kwenye ubongo, virus wameenda huku. Sasa kama hakuna kipimo hicho, we mwenzetu umejua, umepiga ramli au umefanya nini? Si lazima tujue wewe umepima kipimo fulani. Hello. Zuri, nipe dakika 3 tu nitamaliza kazi yangu hapo. Naomba dakika 3. Mimi niliitwa na mtu mmoja hivi. Ndio maana walienda shule wakati mwingine wanaona kama vichaa. Nilipofika ofisini kwake akaniambia, Msigwa, sisi tuna vipimo vya kisasa vizuri sana vya kitaalamu. Sasa ili tuseme mtu amepona HIV lazima tupime kwenye hiyo mashine. Nikamwambia si jambo zuri hilo, maana hilo sio jambo la kubishana au la kunini. Cha msingi mimi niko tayari kulipia gharama yote utayoitaka ili tumpime mgonjwa kwenye hicho kipimo cha kisasa.
Mm.
Lakini swali ninakuuliza, hawa watu wanaogundulika kwenye hizi hospitali zetu ambazo hazina hicho kipimo, huoni kama unaweza ukawaambia ni wagonjwa wakati si wagonjwa? Leo kwa sababu tumesema unaweza kuwa positive ukawa negative, unasema kuna kipimo cha kisasa. Mimi niko tayari kutoa hata milioni 2, niambie hicho kipimo nikulipe kesh. Mimi na wagonjwa wengi sana, nikupe mgonjwa umpime, ili na mimi niwaambie jamani, kuna kipimo fulani, nendeni mkapime. Anaingilia huko anatokea huko. Nikamwambia ni wewe tu, yaani kwa sababu hamna logic, unapenda kuropoka ropoka tu. So kwenye ofisi ya serikali unakula mafuta ya bure, AC ya bure, unakosa la kuongea, unaropoka. Haya, wewe wiki 2 negative hii, baada ya wiki 3 njoo tuhakikishe tena.
Sasa wewe na watu wa hospitali mtajuana. Mimi
Negative ni Dr. Mita sielewi bado.
umepona, hamna virusi.
Hem, tuone.
Si hapo au